Hii hapa ni Jodas TV na mimi hapa ni mwanajeshi wako wa kila siku, naitwa Mr. 23. Ninachokifanya mimi hapa ni kusogezea wewe hapo taarifa zinazotrend kila siku katika mitandao ya kijamii. Kama ilivyo kawaida, kila siku saa yoyote yani ile unaweza kaniona mimi niko hapa around kukuletea zile taarifa ambazo nimezinyapia nyapia huko katika mitandao ya kijamii. Sasa leo bwana, kuna pambano moja kubwa sana hapa litakalofanyika hapa nchini Tanzania, ambapo ni pambano la uzito wa kati, yani middleweight, ambapo bondia wetu wa Kitanzania Twaha Kiduku ataingia ulingoni kukabiliana na bondia wa Kikongo, si mwingine anaitwa Tshibangu Kayembe. Huyu ni bondia wa DRC Congo, atakabiliana na bondia wa Kitanzania Twaha Kiduku. Sasa jana, yani tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2021 ilikuwa ni siku ya face off nini, si unajua zile kwenda kutambiana tambiana nini. After hapo mabondia walitakiwa kupima uzito kwa ajili ya pambano la leo. Sasa wakati wa kupima uzito kuna taharuki kidogo ilizuka na ikatokea sintofahamu kwamba itakuwaje. Tunafahamu kwenye pambano kama hili la uzito wa kati, yani middleweight, mabondia wote wanatakiwa wawe na uzito wa kilo 72. Sasa bondia wetu sisi hapa Twaha Kiduku, yeye alikutwa na uzito wa kilo 76 ambapo wamezidi kilo 4 nzima. Sasa bondia mpinzani yeye alikuwa na kilo 72 kamili. Hivyo mojawapo ya sheria ambayo ilitoka ni kwamba inahitajika bondia wetu Twaha Kiduku akatwe 5% ya mapato ya pambano lake la leo. Hivyo bila hiana ama bila kinyongo, bondia wetu Twaha Kiduku ilimbidi akubali kukatwa 5% ya mapato ya pambano la leo. Bondia Twaha Kiduku amekubali kukatwa 5% ya mapato yake katika pambano lake dhidi ya Tshibangu Kayembe wa DRC ya Congo baada ya kuzidi uzito, jambo lililozua utata katika zoezi la kupima uzito hapo jana. Rasmi sasa Kiduku amekubali yaishe na hatapanda ulingoni leo dhidi ya Tshibangu Kayembe akiwa amekubali kukatwa fedha katika pambano hilo kwa sababu ya kuzidi uzito. Kama nilivyokuelezea kwamba kiuhalisia mabondia wote walipaswa kuwa na kilo zisizozidi 72 kwa sababu pambano hili ni pambano la uzito wa kati, yani middleweight. Sasa kwa kuwa bondia wetu sisi amezidi kilo 4 nzima, yani ana kilo 76 badala ya 72, inambidi akubali kukatwa 5% ya mapato ambayo atajipatia siku ya leo. Hilo sio tatizo, tunachoamini kwamba leo ushindi unabaki nyumbani, yani Twaha Kiduku anamwangusha mtu pale kati leo. Mimi naomba nikusihi usiache kusubscribe Jodas TV na uzidi kuwa karibu kabisa na Jodas TV. Mimi hapa naitwa Mr. 23.